الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع العجود بوجوده عدله. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقى. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimefurahika sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutanguliza kumhimidia na kumtakia rehma mwalimu wetu, kipenzi chetu, habibi wetu, chaguzi letu, kigezo chetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuja kwake yeye ni rehma katika ulimwengu. Allah anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakupeleka wewe ili uwe ni rehma au isipokuwa uwe ni rehma, sio kwa binadamu, kwa ulimwengu mzima. Hata wanyama hurehemewa kwa nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Na yeye mwenyewe Mtume asema, ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma muhdatun, nilotolewa kwenu bure, hidaya, uongofu kwenu nyinyi. Kwa hiyo Bwana Mtume ni nur. Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabihi nurun. Kitabu ni nur, Qur'ani ni nur, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni nuru vile vile. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad anasema ana rahmatun muhdatun. Pahala pengine anasema ana rahmatun, ana bu'ithtu rahma, innama bu'ithtu rahma walam ab'athu la'anan, nimetumilizwa kwenu nyinyi mimi niwe ni rehma, na wallahi sikutumwa kutukana tukana watu, kulaani watu, na Mtume hakulaani watu. Mtume hata watu kuwaita ni wanafiq hajawahipo. Alafu mimi nashangaa, na kwa nini nisishangae? Kuna baadhi ya watu wanawajua wanafiki ni kina nani. Taban mnafiki ni tusi.
Kumwita mtu mnafiki linauma, lakini watu wanawajua wanafiki. Bwana Mtume hakuwajua wanafiki mpaka Mola wake ambainishie. Mwenyezi Mungu anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie, imekuja kwa amr, fi'lu amr. Qul bifadlillah, waambie kwa fadla yake Allah na rehma yake, kwa jambo hilo washangilie Waislamu, waenjoy Waislamu, wafurahie Waislamu kwa rehma hiyo. Dhalika khairun mimma yajma'un, kushangilia rehma hiyo, kufurahikia rehma hiyo ni bora kwao wao kuliko yale mambo ya kidunia wanayokusanyikia. Watu washangilie. Sheikh Yusuf Khattar kutoka Yaman amealaf kitabu chake kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya. Katika kitabu chake mlango 137 kama sijakosea sana, na hata kama sio peji hiyo, lakini hakika maneno hayo na ibara hiyo nilipata kupitia akiwa ameelezea mambo fulani, akasema kul bifadlillah katika kuisherehesha hii. Sasa yeye akaisherehesha na kala Ibn Abbas, yani akaweka pale Imam Suyuti rahmatullahi alayhi na kala Ibn Abbas, wakati anamnukuu Ibn Abbas akawa anasema fadla ya Mwenyezi Mungu ni elimu, wa bifadlillah, na kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Sehemu ya Qur'ani Allah asema Mungu akakufundisha mengi usiyoyajua Muhammad. Ama rehma akasema ni mtume. So Qur'ani asema ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Akasema Sheikh Khattari katika maneno yake katika Al-Mawsu'at al-Yusufiyya, lianna Allah adhana lana bil farhi was-surur bimaulidi tilka rahma. Allah asema hakika Mwenyezi Mungu sisi ametupa ruhusa na idhni ya kufurahia na kusherekea na kuenjoy kwa kupatikana hii rehma ambayo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli mtume ni rehma. Siku moja kuna ndugu yangu mpenzi alipata kuniuliza swali, akanambia, hizi kauli zako shekhe unavyozungumza yaonekana unataka kupromo maulidi. Nikamwambia lakini sijajia mada hiyo. Tukawa tuna jidal na nikash, hoja kidogo. Akanambia, nikamwambia sasa kwani wewe unasemaje? Akanambia shekhe, rehma ya kushangilikiwa, kusheherekewa, kwa sababu yeye ataka apinge tu watu wasifurahie kwa ajili ya mtume wao. Na kufurahia kuna njia nyingi, si kwa maulidi peke yake, na hiyo maulidi ikiwemo pia ni sehemu ya furaha. Akanambia shekhe, rehma hata mvua ndani ya Qur'ani imeitwa rehma, na akanitajia mambo kibao haya yote. Kwa hiyo tushangilie mangapi? Kama unaona tukio la kuzaliwa mtume ndio tukio kubwa, mbona tuna matukio mengi? Ananiuliza rafiki yangu kipenzi. Ananiuliza ambia, mbona kama ni kufurahikia tuna matukio mengi. Kuna Badr, vita vya Badr, mpaka malaika walishuka na Mungu alisema katika Suratu Anfal, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, idh tastaghithuna rabbakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillah inna Allaha azizun hakim. Sasa kama ni matukio ya kusherekewa, kuna vita vya Badri, kuna habari ya Isra wal Mi'raj vile vile na mambo kadha wa kadha. Kwa nini tusisherehekee haya, tusherehekee jambo hilo? Nikamwambia ni vizuri sana, mashallah, unavyosema ni vizuri, ni vizuri. Lakini nikamwambia haya, unataka tuache kusherehekea mtume, kumfurahikia mtume, pengine mazazi yake, Tusherehekee vita vya Badri, sawa. Tusherehekee tukio la Isra na Mi'raj, nalo ni kubwa, sawa. Tusherehekee kutoka Maka kwenda Madina, sawa. Tusherehekee vita vya Handaki, sawa. Lakini je, kama so kuzao huyo Mtume Muhammad, hiyo habari ya Isra na Mi'raj ingekuja vipi? Usiache mbachao kwa msala upitao, Waswahili wanasema. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui tukufu ya leo ninayotaka kuzungumza kwenu nyinyi, nataka kuzungumzia amradhu batniya wa mashakir albawasir. Nataka kuzungumzia amradhu batniya wa mashakir bawasir. Nataka kuzungumzia asas colon na au endi hemorrhoid. Tazungumzia asas pamoja na hemorrhoid. Nini maana yake? Nitazungumzia vidonda vya tumbo na bawasiri, ama kwa lugha nyingine mgoro, ile hali ya kuota nyama chini, pengine ukafanyiwa operesheni. Nataka kutoa elimu kidogo katika jambo hilo, lakini nikupe elimu tu, nizungumze ugonjwa tu na tiba inshallah utaipata na utafurahi sana na tatizo hili litaisha. Kwa nini tunapata bawasiri? Naanzia mbali kidogo na inshallah sitokuchosha, utafaidi. Lakini sikupenda tu moja kwa moja nikurupuke nizungumzie magonjwa, kwa sababu yule ambaye aliotuamrisha tutibiane na akatufundisha dawa zake na leo ndo ziko mbele, Mtume Muhammad, itakuwa si vyema kuanza moja kwa moja bila kumuaga mwenyewe kwa kumsalimia na kutoa sifa zake, kama nilivyokwisha kutangulia kumuimba kidogo Bwana Mtume, kumsalia Mtume namna kama hiyo. Huyo Mungu mwenyewe anamsalia, tutaacha kumsalia sie? Ni muhimu sana. Waislamu, vidonda vya tumbo. Unaposikia mtu ana madonda ya tumbo, tafsiri fupi, ana kensa ya utumbo. Vidonda vya tumbo viko vya aina nyingi, ndugu yangu Muislamu. Vidonda vya tumbo jinsi vilivyo, mara nyingine nikikutajia hizi dalili, mara nyingine hata haja ya kupima inakuwa haipo, kwa sababu vishakuwa maarufu tena. Na hivi vimekuwa ni tatizo, lakini vina sababu yake ya kuja vidonda vya tumbo, na tutazieleza sababu kadhaa kadhaa ili upate kuiepuka. Waarabu wanasema alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora, kinga ni muhimu kuliko hata ya tiba. Na Uislamu ukasema khudh khidharakum, enyi waumini chukueni tahadhari, tahadhari, tahadhari. Tunapata maradhi mengi kwa kula hovyo, na hili ni tatizo, na ndo maana mama yetu mpenzi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alisema bidaa ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula sana. Waislamu tunazo dawa. Leo nitakutajia dawa pengine mpaka ukachanganyikiwa ujue Uislamu ni neema. Ila mimi nasema siku zote, rudini kwenye asili yenu. Wallahi mia kwa mia Waislamu, mkirudi kwenye asili yenu kama mtume wenu alivyokufundisheni, nyie hata kuumwa ovyo hakuna. Na hili limethibiti zama za Bwana Mtume Muhammad. Mkirudi kwenye asili yenu, ukimwi hamtopata. Mkirudi kwenye asili yenu, hamtaugua magonjwa ya moyo, magonjwa ya gonolia, magonjwa ya kasende, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine hata majina hayana, hamtaugua. Alikuja Myahudi pale Madina akajenga hospitali. Alipojenga hospitali ala ahdi Rasulillah, katika uhai wa Mtume. Tizama katika hikayati, alivyojenga ile hospital, mwaka mzima hakupata mteja hata mmoja Muislamu. Ikabidi Myahudi aone hii ni too much. Akauliza, hivi nyinyi hamuumwi? Wakaambia, sisi twaugua. Tuugue nini mpaka tuje hapo hospitali kwako? Nahnu la nakul hatta najua. Kwanza tabia yetu hatuli mpaka tuwe na njaa, watu wa diet wa Islam. Na tukishakuwa na njaa hatuli mpaka tukashiba, ila chakula tunakigawa sehemu kuu tatu: sehemu ya maji, sehemu ya hewa na sehemu ya chakula. Na tuna mikao mitatu tu kwa ajili ya kula alotufundisha mtume wetu.
Hatuli chakula cha moto sana. Ametuambia abridu taama fa innal hara la barakata fihi, tusile chakula cha moto, tusile pia cha baridi sana. Ametufundisha hata mdudu akidondokea kwenye chakula, nidhamu kamili, mpaka tumeona kwake akila kwa vidole vitatu. Sayyidina Rasulullah, asali hutumia kidole kimoja, vitu kama tende hutumia angalau vidole viwili, vyakula vingine vidole vitatu. Basi na sisi katika kula kwetu kwa udhaifu, mamichele haya, mamiwali, pengine vyakula hivyo Rasuli hajala, basi sisi tutatumia mkono mzima, lakini tutajitahidi sana visifike hapa, kwa sababu hapa kuna asidi mbaya ambayo inasababisha chakula hakimeng'enyeki. Hapa ndo kuna madini katika vidole. Uislamu wetu umetueleza mambo mengi. Hapa ndo kuna madini katika vidole hapa, kiasi ambacho ndo maana chakula ukikikata na mwiko au na kijiko hakichachi, lakini ukikiweka mkono kinalainika. Sehemu hii ina madini ya kulainisha chakula kwa haraka. Kwa hiyo sisi tunakula hapa, wala hatupigi indicator na kuliumba tonge hivyo. Waislamu huwa hawali hivyo. Waislamu wanachukua kwa kadri ya hali. Akifikisha chakula hapa, kitakuwa hiki chakula hakilainiki, atapata madhara makubwa. Hatakiwi kunywa maji mpaka atembee angalau hatua 40 Muislamu. So maji tu baada ya kumaliza chakula yanakuwa ni poison, ni sumu. Haya yote Rasul katuwekea wazi. Pia ametukataza usinywe maji huku napumulia katika chombo, kwa sababu bakteria tunao tofauti. Hata hapa wakitoka puani, nkimeza koo linaweza likawa hivi. Yote hayo Mtume katuwekea wazi, katufundisha tule kwa mkono wa kulia, na kila hekima katuwekea wazi. Katufundisha chakula kiweje, kikaeje, kifanyweje, mambo mengi, mpaka jinsi ya kukomba ile sahani Mtume katufundisha. Mama Aisha asema ziwepo sinia 50 alokula mumewe Mtume anaijua. Kwa hiyo kuna sunna nyingi Mtume akatufundisha. Kwa hiyo chakula kwetu sisi Waislamu peke yake ni tiba, sio madhara. Na maradhi mengi ni kula hovyo. Hiyo nitakuja kueleza siku moja, nitatoa muhadhara inshallah kamili, tule vipi pia tulale vipi katika mazingira ya sunna. Asazi Waislamu, maradhi ya vidonda vya tumbo Waislamu, vidonda vya tumbo vinasababishwa na stress, mutawasir al-hazan, kuwa mtu wa kufikiria sana matatizo kwa muda mrefu. Hili linakusababisha kuleta maradhi mabaya ya vidonda vya tumbo. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, kukaa njaa kwa muda mrefu bila sababu inakusababisha kuleta matatizo ya vidonda vya tumbo. Jambo la tatu, kula vyakula vya gesi vyenye kemiko kali vinakusababisha kuathiri na kuleta matatizo ya vidonda vya tumbo. Tumbo linapokea mambo mengi sana magumu. Waweza ukainywa chai ya moto kisawasawa, mdomoni haikai, unashindwa, lakini ukinywa tumboni husikii chochote. Huko kuna mambo makubwa, kunatakiwa kuheshimiwa, usiingize kila kitu tu, ndugu yangu Muislamu. Sasa basi, pale utakapokuwa umeathirika na vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo viko design tatu. Kuna vidonda vya tumbo vya kwanza vinaweza vikakujilia wewe, vikawa vipo sehemu ya kifua mpaka kwenye koo. Na vidonda vya tumbo vikiwa katika koo, basi dalili zake, ukibendi kifua hivi unakisikia kifua kinakuwa kinauma, na saa nyingine kinauma sehemu ya chembe mpaka mgongoni kama kinabana, kinauma na unakisikia kama kinawaka moto, tena kinakunyima raha kifua kile mpaka unakiona kinatoa jasho kwa wingi, na saa nyingine unahisi huku kuna vidonda, au ukikohoa unasikia harufu ya damu. Ujue wewe una vidonda vya tumbo vimeanza kushambulia kuanzia mshipa yenyewe huu na madonda tayari. Isipoingia hapo, inaweza ikaingia katika utumbo fulani. Basi vikishaingia hapo, unakuta ukila baadhi ya vitu vyenye mono cotyledon nyingi kama maharagwe, unakuta vidonda vinaanza kusumbua. Sasa saa nyingine ukinywa maziwa vinakukamata kisasa, tumbo linauma ukila baadhi ya vitu, hususan vitu kama pilipili, unakuta tumbo linakuuma, linakata sana tumbo hili. Basi hivyo ni vidonda vya tumbo. Lakini upande mwingine vinaweza vikao kila kitu haviumi, lakini ukichelewa kula tumbo linakuwa baya, linakuwa la moto, kuna moto unawaka mpaka unachanganikiwa.
Hivyo ni vidonda vya tumbo. Ukiamka asubuhi unajisikia vibaya, huna hata nguvu, tumbo la moto, hivyo ni ulcers, hivyo ni vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo, ukiliona tumbo, tumbo ni injini kubwa sana na ni pressure point, ni sehemu kubwa sana katika mwili. Ndio maana unaumwa jicho lakini unakunywa dawa inaenda tumboni. Pale tumboni kuna uruq, kuna mishipa mbalimbali ya kusupply kila kitu sehemu yake. Sasa hili tumbo likiwa limeathirika na vile vidonda vya tumbo, baadhi ya athari utakazozipata kwa kuumwa vidonda vya tumbo, nisikilize, shika na peni yako, andika ndugu yangu Muislamu, au hifadhi kichwani. Ya hifadhi kichwani. Miongoni mwa athari za asas, unaweza ukaumwa sana na bega, ukawa mkono unauma wote, ubavu mzima, ukawa unapata dawa za kuchua, sijui unafanyiwa chuku, lakini huna maradhi hayo, wewe una vidonda vya tumbo. Vinaweza vikaja kwa staili, mgongo ukawa unauma kisawasawa, mgongo unauma, wewe ukaanza kutibia mgongo, unachua uponi, lakini maskini una vidonda vya tumbo. Unaweza ukaumwa na kiuno kwa kiasi kikubwa sana mpaka ukasema nini hiki, lakini huna matatizo ya kiuno, ukachanjwa, ukapakwa dawa, hakuna lolote, kiuno hakisikii dawa, lakini kumbe una vidonda vya tumbo. Vikikithiri na viki, ndio maana nikakwambia ni kensa ya utumbo. Vikizidi vidonda vya tumbo, unakuwa unapata kizunguzungu, mara nyingine unazimia kwa vipindi, unadondoka, unapoteza fahamu kwa muda mrefu sana. Hivyo vidonda vya tumbo. Na vikifikia sehemu mbaya, sehemu ya hatari zaidi vidonda vya tumbo, basi unaanza kutapika damu ama kuharisha damu. Na ukifikia stage ya kutapika na kuharisha damu, ndugu yangu Muislamu, umefikia hatua mbaya, wallahi alazim, hata umauti kwako inaweza ikawa one time, ikafikia hatua sana. Vidonda vya tumbo vina hatari sana ndugu yangu Muislamu. Hivyo hivyo vidonda vya tumbo vinasababisha ule utumbo ukiwa umeathirika, huwa ule utumbo sasa, nisikilize ndugu yangu Muislamu kwa umakini nukta hii. Ule utumbo ukiathirika haupitishi vizuri chakula kwa sababu una madonda, unajikunja kunja. Kwa hiyo inasababisha, kwa sababu kisheria mtu akila chakula huwa kinaenda sehemu kuu tatu. First of all, sehemu ya kwanza kabisa chakula kinakwenda sehemu ya reserve. Wazungu wanasema a reserve never goes bad, hakiba haiozi. Hii sehemu ya reserve inakuwa mara nyingi chini ya ziwa na kinakuja mfumo kama wa mafuta. Kwa nini kiwe reserve? Unaweza ukapata a long journey, safari ya mbali, siku mbili siku tatu usipate cha kukila, huwezi kufa kwa njaa ya siku moja. Yale mafuta ndio yanameng'enywa, yanakuja sehemu ya tumbo unatumia. Ndio maana Mtume asema sumu tasihu, fungeni mpate uzima. Ina maana store baadaye inakuwa full kwa sababu haitumiki. Sasa kile ambacho umepeki miezi kadhaa, basi ndio utakichukua utatumia, na utakuwa una do well katika life yako ya kila siku. Sehemu ya pili, chakula kinaleta energy, nguvu kubwa, unakuwa kuya katika mwili. Ndio maana pale unapokula unajikuta unafanya kazi zako vizuri. Sehemu ya tatu, kinachambuliwa kile chakula, vile vitamini vyote vinatolewa, zinapekiwa sehemu yake vitamini nzuri kwa ajili ya kujenga mwili na kuimarisha. Ndio maana kuna vyakula vya protein, kuna vyakula vya vitamin, kuna vyakula vya wanga, kila kimoja kinawekwa sehemu yake. Halafu kile ambacho kimechambuliwa hakina chochote, hakihitajiki, kinakuwa makapi, kinatolewa kwa njia ya kujisaidia, kinatengwa baada ya digestion system, mmeng'enyo wa chakula, kusaga vizuri chakula, kukibrendi vizuri. Sasa kile ambacho hakihitajiki baada ya kuchukuliwa vitamins zote na protein zote na wanga zote, kisha kinatolewa nje. Sasa ile kitoleo, kuna utumbo ambao unahusika kwa ajili ya kutoa chakula nje. Sasa huu utumbo pia inafikia stage kwa vile vyakula vikali unavyokula, yale madawa ya chemical unayotumia, yale magesi, huu unakuwa unaharibika. Huu utumbo ukiharibika, unajikunja kunja, ukijikunja kile chakula hakipiti kikiwa kina hali ya umajimaji, maji yake ya kukisafisha kitoke yanakuwa hayapo, bali kinakuwa kikavu, na kikiwa kikavu, A, unaanza kupata choo kama cha mbuzi, B, ama unapata choo kigumu. Na hapo ukipata choo kigumu mara ngapi?
Mara sita tu, maanake kisheria haitakiwi upate choo kigumu mara mbili mfululizo. Kwa nini? Sehemu ya kujisaidia haja kubwa, samahani sana kwa kusema hivyo ili unielewe, kwa sababu maradhi yako ni sehemu ambayo ina mishipa milaini sana, na Mungu alivyoumba ni sehemu ya kujisaidia choo kilaini. Unapopata pawa ya kutumia choo kigumu, subhanallah, mpaka mtu anatumia na mkono wake, hujiweka mikono yake kusaidia choo. Sasa ile pawa unaoitumia unakata mishipa ile. Ukikata ile mishipa, hapo ndo kwanza unatengeneza maradhi yanayoitwa bawasiri au mgoro. Dalili zake, choo kwanza kutoka na damu. Sasa kile choo kinaanza kutoka kikiwa kina matone ya damu, au unatoa damu nyingi, au inafikia stage too much, ushakata ile mishipa mpaka ile ngozi ya ndani inatoka na kile choo. Wanasema ana kidonda cha ndani, wengine wanasema ana kidonda cha tumbo. Maana yake ana vidonda vya tumbo vimekithiri sana mpaka vimeleta maradhi ya bawasiri. Nisikilize vizuri sana. Sasa haya maradhi ya bawasiri, ile nyama inakuwa inatoka, akijisaidia inarudi, lakini inafikia hadi mpaka hairudi, mpaka arudishe na mikono. Inafikia stage mtu mpaka kukaa hawezi, maumivu makali, muda wa kujisaidia. Sehemu ya kujisaidia ni sehemu nyeti, ni sehemu ina maumivu makali. Mtu anaweza akajisaidia yale maumivu yake mpaka akazimia. Ndio maana mtu akitumiwa vibaya kinyume na cha maumbile bila ridhaa yake, anaweza akapoteza muda mchache maisha. Ni sehemu ambayo ni laini sana, haikukusudiwa kutolewa hivyo. Mtu anasema mbona anatembea, mbona anakula matunda, kwa nini anajisaidia choo kigumu? Sasa akishapata bawasiri, mtu anaanza kuhangaika kutibu ile bawasiri, anapaka dawa, anakunywa dawa za bawasiri, haiponi ndugu yangu, haiponi kwa sababu kile choo kigumu bado kitatoka. Kwa hiyo ili bawasiri uikomeshe, kwanza upate dawa sahihi ambayo inaweza kutibu hivyo vidonda vya tumbo, ndugu yangu Muislamu. Ukiipata hiyo biidhnillahi lkarim, basi utaona mambo hayo mengine yote yatapotea na utakaa sawa kabisa. Dalili ya ngiri na dalili ya vidonda vya tumbo. Kwa sababu na ngiri pia inaleta choo kigumu. Ngiri ukipata hewa, tumbo linakuwa lina gesi na mingurumo, halafu unakuta unatoa hewa, unatoa hewa chafu. Hiyo itakuwa ni ngiri, inatoka chini hewa chafu. Lakini kama ni madonda vya tumbo haitoki chini, unakuwa unapiga mbwewe, unacheua gesi nyingi mpaka inakuchoma muda mchache, yani unapiga mbwewe sana. Basi hiyo ndo gesi ambayo imejaa tumboni kutokamana na vidonda vya tumbo. Sasa bila shaka hapo elimu nilokupatia ndugu yangu Muislamu, umekwisha kugundua ile bawasiri unaoitibu siku zote haiponi. Ah, nishatumia dawa nyingi, ah, nimefanya operesheni imerudi. Sosi vidonda vya tumbo vinaleta bawasiri. Na wallahi tuma wallahi, watu wengi hawajui kwamba na vidonda vya tumbo vinaleta maradhi ya mgoro. Vidonda vya tumbo vinaleta maradhi kwa sababu vinasababisha choo kuwa kigumu. Ndugu yangu Muislamu, hizi zote ni fadhila za Bwana Mtume Muhammad. Mamisikitini humu tunapeana mengi sana. Mashekhe wanajua mengi, sema tunawakimbia mashekhe, tusome kutoka kwa mashekhe. Wana fadhila, wana hazina na washazeeka sasa hivi, watakufa watatuacha. Kwa hiyo wallahi tuingie katika Uislamu, kuna mambo mazuri sana. Kuna dawa ndugu yangu Muislamu nitakutajia mpaka utazishangaa. Yaani vidonda vya tumbo one time unapona. Mwenyezi Mungu awarehemu wanachuoni Waislamu, baadhi ya wanazuoni wanaotusomesha madawa haya, wallahi ukisikiliza tu zile fomula zao wewe unaona umepona. Na kutajia sasa hivi dawa kali kabisa ya haya matatizo nilokuambia. Wanawachuoni ni wataalamu. Kuna dawa kama itatengezwa dawa hii ndugu yangu Muislamu, basi hii dawa itakuwa namba moja duniani. Hii dawa itakuwa namba moja duniani. Ile siki ya mnazi ile, ndugu yangu Muislamu, ile siki ya mnazi, mnazi ukagemwa, ile siki yake, jinsi ya utengenezaji wake, ikachukuliwa ile ikawekwa kwenye mtungi ile yenyewe, lakini pate mgemaji ambayo ndio ile yenyewe. Hii imezungumzwa sana mpaka ndani ya hadithi.
Basi ile ikavundikwa katika ardhi, watu wanaitolesha, vumbikwa chini ya ardhi miaka 3. Siki yenyewe ni dawa ya kupekia dawa zisiharibike. Acha kusema mfano vinega na nini zile, hii yenyewe ukiichukua inasababisha dawa zisiharibike, na kadri inavyozidi kukaa muda mrefu ndio inavyozidi kuwa mzuri. Mfano ikapekiwa hii, ukaweza kuichukua ile yenyewe ukaiweka katika ardhi, ukafunika na mtungi na ule mfuniko wake, ikakaa miaka 3, halafu ukaitoa. Allahu akbar, la haula wala quwwata. Na hivi tunavyokuambieni Waislamu, tumefanya kwa vitendo. Siki hiyo baada ya kuitoa chini ya ardhi, si umejikata hapa, damu inatoka inashuka chini, ukipaka ile damu inatoka inapanda juu. Kuna mtu ana tatizo, anatokwa na damu puani, akiinusa tu maisha ile damu imeshakatika. Wallahi alazim, wallahi ni dawa moja ajibu. Uislamu una kheri sana. Au nikupe hadithi zake ndugu yangu Muislamu. Maanake kila ninaposachi tu naona neema Mtume katusukumia, siju asokuwa na bahati habahatiki. Wallahi alazim, tuna neema nyingi sana Waislamu, tuna neema nyingi sana. Mtu akikunyima elimu amekufanya uwe mtumwa. Leo tumewekwa bize na maisha ya kidunia, tumepuuzia hadithi za Mtume na Qur'ani zake, lakini huu ndo mfumo kamili wa maisha. Vitu vyenyewe ukiviangalia vidunchu tu, lakini mambo yake makubwa. Mfano wewe firigisi ya kuku, yule kuku wenyewe wa kienyeji, acha kuku huyu anaomuita kuku tahira, ukampata kuku sio wa kupandikizwa, ile firigisi yake ile, ndugu yangu Muislamu, ukaipasua ndani, ukaianika juani, lile ganda la ndani likachukuliwa likasagwa lile likawa kama unga, halafu uinywe ndani ya uji. Wallahi hata ulikuwa na vidonda vya tumbo vya miaka 100, hii ni ya masaa, sio ya siku, ushamaliza ugonjwa huo. Ulizeni walio kwa madaktari waliobobea wanaojua mambo, basi watakwambia hii kweli ni issue, hii kweli ni issue. Haya mambo ajibu sana. Leo Waislamu, dawa ya vidonda vya tumbo ambayo nimekuleteni mbele yenu, dawa ya ajabu sana hii Waislamu. Hii dawa vidonda vya tumbo nitakwambia imetengenezwa kwa vitu gani, na vyote ni vitu vya Kiislamu. Vidonda vya tumbo aina zote, gastric, peptic, colon, pia wale wadudu wa asazi wote inaondosha wale, inaua wale wadudu wale. Hutibu maumivu makali ya tumbo, hutoa gesi na hupunguza kucheua cheua ovyo sana, hutoa vimelea vya tumboni helicobacterial, lakini huzuia kuharisha na kutapika damu, hupunguza kwa haraka, huondosha kwa haraka maumivu makali ya tumbo. Hii dawa unaiona nembo yake, nitakujuvisha kuhusiana na hii nembo yake kama unavyoiona. Waislamu, hii dawa imekuwa ni Tanzania wani hii dawa kuhusiana na matatizo ya vidonda vya tumbo. Inatengenezwa kwa kitu gani hii dawa? Hii dawa inatengenezwa kwanza kwa zanjabila. Alaikum bishifa ain al-asl wa zanjabil. Labda nikuoneshe statement inaanzaje ili ujue kasema nini. Qala Rasulullahi au qala sadiqu almasduku qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mkweli mwenye kusadikishwa, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kinywa kipana, alaikum bishifa'in al-asal wa zanjabil. Maneno tahara kutoka kinywa cha tahara, amiri wa mitume, imamu wa mitume, mursal na anbiya, Bwana Mtume Muhammad, kipenzi cha Allah. Allah ndio daktari. Sasa amemtumia mja wake kuleta vitu, anasema jilazimisheni, jisisitizeni, jigogotezeni, jifosini, mtumie mara nyingi sana tiba za aina mbili. Tiba gani? Kwanza asali, kwa sababu asali ni mchanganyiko wa miti milioni 1 au zaidi ya milioni 1. Allah kashasema, thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subulu rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabe.
Mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Nyuki kula kila unachokiona kinafaa katika ulimwengu, we tafuna, itatoka kupitia tumbo lako sharabun, kinywaji, mukhtalifun, cha rangi tofauti tofauti, ile rangi yake shifau linnas, watu watapoa kutokamana na asali. Asali ni dawa. Nyumba ya Muislamu kama haina asali, inna lillahi wa, lakini ile asali yenyewe. Sahaba aumwa tumbo, ambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, inna batna akhi bihi waj'a istatlaq, tumbo la ndugu yangu linamuuma sana. Leo aya hizi, leo dawa hizi, kuna dawa za mitishamba jamani, na kuna dawa za suna. Hapa tunaeleza dawa za Kiislamu ambazo hazina mashaka yoyote. Maneno ya Mtume tushayaamini, yajibu an nu'mina be, lazima tumwamini kwa sababu tunampenda Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza matirio ya Bwana Mtume Muhammad. Inna batna akhi bihi waj'a, tumbo la ndugu yangu linauma sana. Mtume akamwambia sqihi asalan, kampe kijiko cha asali apoe. Akampa, ambia kaif, ambia wallahi ma zala bihi waja, bado linazidi kuuma. Akaja kwa Mtume ambia ya Rasulullah, tumbo la ndugu yangu limezidi. Mtume akamwambia sqihi asalan thania, kamwongeze kijiko cha pili cha asali huyo. Kupewa asema ay, hivi sasa naendesha kama gari bovu ndugu yangu, sijapata nafuu. Akaenda kwa Mtume mbele ya Rasulullah, nimempa kijiko cha pili, wallahi la zala bihi waja, bado linamuuma vile vile. Mtume alisema nini? Mtume ana yakini wewe. Akasema sadaqallahu alazim wa kadhaba batnu akhika skihi asalan thalithan. Mtume kasema Allah kasema kweli, kasema hii ni shifa, ni pozo. Yeye Allah kasema kweli, kwa sababu hivi vitu vyake, ugonjwa analeta yeye. Ama tumbo la ndugu yako linasema uongo, muongeze kijiko cha tatu apone. Alivompa fashafahu Allah. Sallu ala alhabib, sallu ala nur habibi. Akapoa. Na asali ina tabia, kama una masumu yako ya mapoison na machemical, inakamua yale mafuta yasiyohitajika. Hala kwa sababu kinywa ikikuma usiogope, ongeza. Kwa hiyo asema jifosini na asali. Mtume inshallah tutakunywa asali, na huyu anayenisikiliza ajitahidi kuinywa asali, haina affect ya asali. Asali ajibu kabisa asali, tumia asali mara kwa mara. Tiba ya pili ya kujifosi, Mtume asema zanjabil. Zanjabil ni tangawizi baba. Tangawizi inaua bakteria sana tumboni. Tangawizi ina faida 40, na siku moja nitakuja kuzielezea ili muwe na yakini na vitu hivi. Ndo maana hata nyama kisheria Muislamu, ile nyama huruhusiwi kuipika, ipike na tangawizi. Katakata nyama yako, weka jikoni, weka na vipande vya tangawizi mbichi, mimina mle babangu. Katakata sana tangawizi, inaua bakteria yote, na hiyo nyama inakuwa bomba kweli kweli, hata ukila unapata ladha ya ile nyama. Tangawizi yenyewe ukichanganya na asali ni tiba ya yule mtu ambaye ana matatizo ya memory, kuhifadhi ni mgumu, masomo kwake yanastopika, atumie asali. Siku nyingine nitakuja kueleza atumie vipi asali hiyo pamoja na tangawizi. Sasa hii tangawizi yenyewe, tangawizi isikilize yenyewe, imewekwa humu ndani kwenye hii dawa ninayoizungumzia, kwa sababu tangawizi kitaalamu peke yake inaongeza vitamini B complex, ili halina mjadala, inasababisha mishipa 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja. Waislamu, huu ni Uislamu jamani. Mzee ukasema kasomea wapi? Kasomea kwa Mtume Muhammad bwana. Hizi hadithi za Bwana Mtume zina mambo makubwa, sema twazichukulia juu juu. Ukiiona hadithi inasema qala Rasulullah, basi ielewe hiyo hadithi ina dhahiria wal batinia, au ina madrasatu dhahiria wal madrasatu al batinia. Ina mwili wa nje na ina kile kiini cha ndani. Fuatilia kile kiini, wanachuoni wameipikaje, wameipakuaje, utapata istifada nyingi. Dini sio kuparaza paraza, soma chini mpaka umalize. Na si kwamba tumesoma sana, wala sisi katika wasomi simo, lakini ni katika kusikiliza maneno ya mashekhe watukufu kuna mambo mazuri, ndugu zangu wa Kiislamu. Tangawizi imewekwa ndani yake, ndugu yangu mpenzi Muislamu. Kitu cha pili kilichopekiwa humu Na ni kwa idadi maalum, lakini kwa idadi maalum ukichanganya upati chochote wala athari yoyote. Mdalasini, amdalasinun, mdalasini. Huu mdalasini una mambo makubwa, hasa ukichukua magome ukausaga mwenyewe. Kwanza kazi yake hutolesha gesi tumboni kwa dakika, ndio maana huwekwa kwenye mapilau. Kitu cha pili, inaondesha maumivu ya viungo kwa dakika. Mdalasini una faida si chini ya 20. Nao mdalasini maalum umepekiwa humu, ndugu yangu. Hiyo gesi inayokusumbua one time, insha Allah hii dawa. Kitu cha tatu katika dawa hii tukufu, tumeweka mmea ambao mmea huu ni hatari kwa yoyote anayejua dawa, kama anauza kama ana nini. Nikitaja mmea huu basi kesha afahamu. Mmea huu ni mmea unaitwa mwegea. Huu mwegea wa Islam, acha wa matawi, lile tunda lake au ule mzizi wake mwegea wenyewe unakuwa kama mchanga. Upate ule mwegea, halafu uchekechwe vizuri uwe mlaini. Mwegea peke yake mtu akila anapona tumbo lolote lile, hata liwe la chango ya kina mama. Ajabu sana huu mmea huu mwegea, hata mtu awe na tatizo la moyo anapona. Mwegea unatibiwa mpaka sukari. Mwegea una force, unataka kupita hata mlonge, zile fadhila zake mwegea. Waislamu, hii dawa mi nasema ikikosekana mwegea, mi basi dawa ya vidonda vya tumbo siwezi kutengeneza tena. Ni dawa ambayo ina majibu ya haraka. Mmea wa mwegea umepekiwa humo, ndugu yangu Muislamu, lakini nao kwa idadi yake maalum. Mmea mwingine uliowekwa huu basi tena nani asoujua? Alkasusi, sio ankasusi ile chai iliyotokea siku hizi, ile ni ankasusi. Hii alkasuse. Alkasusi ni dawa moja muhimu sana kwa ajili ya kuua bakteria tumboni, hasa hawa bakteria wale wa vidonda vya tumbo aina zote. Alkasusi kazi yake ni kubwa sana, na unakatisha gesi, na huu ndo unaokata damu yote tumboni mara moja, na huu unalainisha mpaka ile hali ya choo. Lakini tiba nyingine ambayo mmea mwingine nimeweka katika hizi dawa, nimeweka dawa namba 5 ni hina, ndugu yangu Muislamu. Hii hina mambo yake ni makubwa. Kwanza, kama kile choo kilikuwa hakipatikani, basi kinakuja automatically kwa ulaini kabla ya ule utumbo hata haujakunjuka. Na hina yenyewe inaenda mpaka kwenye mishipa iliyosababisha ile bawasiri ikatoka, basi pia hina inasaidia, ndugu yangu Muislamu. Hivi nilivyosema, naomba nikuambieni kitu kimoja Waislamu, hii ni sadaka hii, wallahi. Hii ni sadaka. Baadhi ya misikiti watu nimewaelezea mnachanganyaje sasa hii dawa. Chukua kitu kadhaa, chukua kitu kadhaa, chukua kitu kadhaa, chukua kitu kadhaa, fanyeni afu nipigieni simu. Wallahi Waislamu, namwapia Allah, mimi ni mpenzi sana wa kula pilipili. Baadaye nikaona tumbo lanisumbua. Lilivyonisumbua hili tumbo, nilikunywa nusu kijiko hii dawa hii, nusu kijiko Waislamu. Baada ya kutumia tu nusu kijiko, alhamdulillah, muda huo huo masaa mawili hajaisha, mimi mzima, sijanywa tena siku hizo. Juzi nimeigusa, niliamka nikasema huu ni mchafuko wa tumbo, ni mbona tumbo linanikatakata? Basi hata tumbo jingine tulikitokea, nilivyokunywa basi sijaigusa tena mpaka leo. Ni siku ya Ijumaa iliyopita, leo ni Jumatano, Ijumaa iliyopita nikasema nitakwenda muhadhara kweli. Wallahi nikaenda mpaka msikitini kufanya muhadhara. Nikamwambia mmoja kati ya watu wa familia yangu, hem, nikorogee hii dawa kidogo. Nilipokunywa hapo hapo, ni dawa ambayo unaenjoy kwanza, sio chungu, kwa sababu dawa chungu zinaumiza mafigo. Mbali ya figo huenjoy, unashindwa kunywa dawa chungu. Na hizi muda si mrefu tutazikata katika baadhi mfumo wa vidonge. Sasa hivi zimekaa mfumo wa poda, ndugu yangu Muislamu. Hizi dawa ni dawa nzuri, ni dawa ambayo haina uchungu hata kidogo, na ni dawa ukiiweka testi yake unaweza kusema itanitibu kweli hii, lakini wallahi Muislamu, hii dawa ni mali, hii ni hazina Muislamu. Itokee tu husda na ubaya, lakini kwa ukweli kama una roho safi unapoitumia hii lazima utaniambia majawabu. Mshaniambia wengi, na hapa nairudia tena kuisema, lakini nishaambiwa sana kuhusiana na hii dawa. Mashallah, ilivyopekiwa hata hiyo tangawizi yenyewe huisikii kama imewekwa, hata huo mwegea hujui umewekwa kiasi gani, kwa sababu formula ile tunashukuru mashehe kutuandikia, Allah walipe sana. Wallahi mashehe wana mambo mengi, na huko waliko Mungu atawaongozea njia, na kila siku mimi huwa napenda kuwaombea dua. Wamenipa hazina, wacha mbali kuwapa watu waitumie hii dawa.
Pengine walete hela yao kwangu. Binafsi mimi najitamba nayo kwa sababu hii dawa miongoni mwa matibabu yake, wallahi hii dawa mpaka figo inasaidia, bandama inasaidia, hii figo wengu inasaidia ndugu yangu Muislamu. Basi mtu wa figo inamsaidia pia, ina matibabu mengi ndani yake hii dawa. Sasa ukiwa umeathirika, tumia hii dawa, na hii dawa unavyoiona, alhamdulillah, iko pamoja tu ndo tayari kuisha ushamalizana na vidonda vya tumbo. Ila kama umeshaharibikiwa, bawasiri imeshapasuka, hii tatibu, lakini kule nako kunahitajika tiba, basi kuna dawa nyingine hapo hapo ya Mashakir Bawasiri. Hii inasababisha kuleta choo kilaini kwa muda mchache sana, inasababisha kutibu kule ndani. Dawa zake zimewekwa ni nyingi sana, naona dhiki kuzitaja, maana naona nilikuwa nataka niongee kwa kifupi, lakini kifupi ni dawa ambazo ina dawa si chini ya 6, nayo imetengenezwa ikiwemo tena hina ndani yake. Hii dawa hii ukinywa, masha Allah, inarekebisha, maanake ndani yake khulinjani imewekwa, ndani yake imewekwa hina, ndani yake imewekwa vitu vingi, vitu 6 imewekwa hii dawa. Inatibu kabisa matatizo ya bawasiri na kujisaidia damu, na kule chini ambako kumekatika unatumia pamba, unapaka haya mafuta mazuri, yanaponyesha kidonda chochote, ile mishipa inarudi na ile nyama inarudi. Kwa hiyo kama umeathirika na bawasiri na umegundua na vidonda vya tumbo unavyo, basi we dozi yako ni kutumia vidonda vya tumbo, ni kutumia na dawa ya bawasiri, ni kutumia pamoja na hii, wewe utakuwa mzima ndugu yangu Muislamu. La kama una bawasiri tu, una uhakika vidonda vya tumbo huna, imesababishwa na ngiri, basi utatumia tu hizi dawa za bawasiri. Na kama unaona unaanza tu kupata choo kigumu lakini hujapata bado bawasiri, ila vidonda viko, basi unatumia hii moja tu na itamaliza hilo tatizo. Lakini kama lishakithiri, shapasuka, lazima utumie dawa hizi. Warning yangu, hakikisha popote ulipo unapiga simu sahihi, namba zangu ambazo nitakupa. Na kwa sababu baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu awasamehe, hizi dawa baada ya kupata sifati mzuri ndani ya nchi yetu tukufu na nje ya nchi zingine zilizokuwa tukufu vile vile, baada ya kuona hii inafanya vizuri hii dawa kutokamana na fadhila za Bwana Mtume kurejea marejeo yake, basi baadhi ya watu nao hutamani kuwapa watu dawa kwa jina letu. Hakikisha kwanza upate nembo ya hivi, na dawa inaitwa Amradhu Batnia. Ukipata dawa nyingine, hii picha iangalie mara zote. Ukipata dawa nyingine haina picha hii, usichukue ndugu yangu Muislamu. Na siku kama nitaamua kubadilisha ikava, nitakutaarifu katika kioo chako hiki kitukufu. Na vile vile hii unaiona kama unavyoiona, basi mtu ameshika tumbo kwa maumivu makali, picha yake. Na hapa hii ni ya hemorrhoid, imeandikwa Mashakir Bawasiri. Dawa hizi zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu cha Kiswahili. Vivyo hivyo hii ni picha ya hemorrhoid ya mtu anajisaidia, anapata dhiki. Kwa hiyo kama unavyoziona hizi dawa, hakikisha ukipata dawa ziwe na nembo, na hizi nembo hazipatikani ila kwa mimi peke yangu, hazipatikani sijui huko Masjidi Mtoro wala wapi, ziko Kiwalani hizi dawa. Na vile vile chupa hii chupa karatasi yake ni hii, lakini mara nyingine ikawa chupa ndogo, mara nyingine ikawa hii chupa kubwa kubwa, au ikawa chupa nyeusi. Hii imeletwa hapa kwa ajili ya mfano, lakini karatasi yake ni hii. Hii imeandikwa Mashakir Bawasir Oil, hii Mashakir Bawasir Poda. Hii ni ya kunywa, hii ni ya kupaka. Nafikiri picha umeziona. Tahadhari niseme, nipo Dar es Salaam Tanzania, Kiwalani ndugu yangu Muislamu. Siko Masjidi Mtoro. Kule Mtoro ni sehemu ya studio, tuna siendi mimi kule, bali zile mashine zinanitembelea mara kwa mara kuchukua baadhi ya mihadhara ya kiroho na ya kimwili. Tumia namba zangu hizi hapa kama unavyoziona. Ukipiga hii namba moja kwa moja unanipata mie. Hii ni namba ya Tigo Pesa hii. Hii ni namba ya Tigo ambayo ni 0652 89 1126. Namba hii ukiwa nje lazima uweke kodi ya Tanzania, uanze jumlisha 255 255, kisha uanze 652 89 kama unavyoiona. Nafikiri namba hii umeiona. Nasisitiza namba Kwa sababu ukiona namba hujaiona hapa, basi hiyo namba usitumie, hata kama imepita kwenye kioo, lakini si katika namba hiyo hiyo, itakuwa si namba ya Sheikh Othman Michael. Usithubutu kupiga wala kuniuliza ukapewa maelezo, kumbe sio mimi mwenyewe. Bali ukitumia namba hizi naweza kupokea mwenyewe au akipokea mwingine, lakini namba hii, huyo atakuwa ni mwakilishi wangu, na dalili yake atakwambia moja kwa moja mimi ni mwakilishi wa Sheikh Othman, na utamuelezea pale atakaposhindwa moja kwa moja atanipatia, nitazungumza naye. Hii ni Tigo. Baada ya Tigo, ndugu yangu Muislamu mpenzi, vivyo hivyo kuna laini ya Airtel. Kwa hiyo kwanza kabisa dawa hii popote pale, wacha nimalize utambulisho. Popote pale utatumiwa hii dawa. Hii ni Airtel. Hii namba ya Airtel ndugu yangu Muislamu, hii ni ya Sheikh Othman ibn Michael. Namba hii ukipiga utanipata moja kwa moja, au ukituma SMS, na zote hizi namba zina WhatsApp. Unaweza ukatumia WhatsApp call ukapiga, hakuna wasiwasi, hakuna matatizo. Hii ni namba yangu. Nisipopokea mimi, ima ahali yangu, ima mfanyakazi wangu. Na namba hii ya Airtel ni 075, ni 0786. Ni 0786 05 59 60, kama unavyoiona ndugu yangu Muislamu. Hii ndo namba ya Sheikh Othman Michael. Kuna namba ya M-Pesa. Hii ndio namba yangu mimi ya M-Pesa ndugu yangu Muislamu. Hii ni Vodacom 0764 18 50 48. Pia hii unaweza ukatumia kunipigia ndugu yangu kipenzi. Mwingine macho yake madogo haoni hizo namba, ndo maana na ajaribu kuzirudia. Namba yangu nyingine ni namba ya Zantel, na zote hizi bado zinapatikana kwa WhatsApp vivyo hivyo. Namba ya Zantel ni namba ambayo ni 0772 07 30 26. Hii hapa ni Zantel, popote ulipo unaweza ukaitumia. Halotel, mtandao wa mwisho ni mtandao wa Halotel. Hii Halotel popote pale unaweza ukanipigia ni 0621 00 64 16. Bila shaka umefahamu na umepata faidatun tama, faida iliyotimia. Tambihi, dawa hizi popote ulipo duniani kama zilivyo utatumiwa, na katika kutumiwa ukiagizia mfano mathalan leo ukaambiwa kile kiwango chake, utaambiwa kwa pembeni kuepusha aini na hasad. Hatuwezi kusema ni shilingi kadhaa, lakini hizi ni katika kuutambulisha Uislamu kwa njia nyingi sana, alhamdulillah. So hata wenzetu wasiokuwa Waislamu wanasema kwenu huku kuna mambo mazuri, huja japo kinyemela nyemela, wakachukua tiba za Mtume, hatimaye mara nyingi hutamani kuwa Waislamu, na sisi tunasema alhamdulillah. Ni huu ni umma faida, na mimi huwa sipendi kuficha ficha katika faida, na nazidi kurudia maneno yangu. Nimesema siku nitaanza mimi binafsi. Kwanza nilikwambieni zitumieni mzione, mkiona kweli zimefaa nitakuja kutoa mhadhara kamili kufundisha watu. Sasa jamani, tengenezeni wenyewe dawa, ziko 1 2 3 5. Sisi wala dunia haitushughulishi hivyo, lengo ni akhera. Nataka kupitia vijikopo hivi tupate radhi za Allah jalla jalalu. Allah tuafikishe kwa hili tayari. Kwa hiyo popote ulipo hizi dawa utatumiwa insha Allah, utatumiwa ndani ya siku 3, siku 4 mpaka 5, dawa itakuwa imekufikia popote ulipo insha Allah. Utaelezwa gharama za utumaji, alafu utatumiwa dawa yoyote utakayohitaji katika hapa itakufikia na utatumia. Asante sana. Na dawa zenyewe ni bei ya nafuu, sio bei ya kukomoana, na mtu wa nje vile atakavyouziwa na mtu wa ndani bei ni ile ile.
Isipokuwa mtu wa nje kitakachomkosi labda zile gharama za usafiri, na kichangia usafiri wake, lisiti yake atapewa na atatambua thamani iliyotumika katika zile dawa zake, baada ya kupeleka kwa wakemia wetu na vibali vya serikali yetu tukufu ambavyo vitakagua dawa hizi takatifu na kuridhika nazo kwamba hazina madhara kwa watu. Kisha baada ya hapo tutatumia vile vibali tulivyokuwa navyo, basi insha Allahu kheri, hii dawa takatifu itakufikia kwa hisani ya Allah, na hii dawa utatumia. Tumia dawa, mtegemea Allah, piga udhu zako, piga bismillahi, mshukuru Allah kwa kuipata, halafu tumia, Allah atakuondoshea maradhi yake. Kila kitu wajaalna likulli shay'in sababa, kila kitu tumekiwekea na ile sababu yake. Jambo jingine muhimu ndugu yangu Muislam, namba zote hizo ulizoziona ziko WhatsApp. Unaweza ukapiga kwa WhatsApp na zingine ukajaribu kutafuta kwa Imo, inshallah khair. Viber, Tango, yote unaweza ukatafuta. Lakini jambo jingine muhimu ndugu yangu Muislam, mbele yetu tuko na television tukufu ya Mtoro Online, Masjid Mtoro Online, na vivyo hivyo pia unaweza ukatupata vile vile katika klipu zingine, andika Othman Maiko Online TV, Othman Maiko Online TV. Na hii nayo ni chaneli mpya ambayo mashaallah ishaanza kufanya kazi, ishaanza kufunguka. Basi alhamdulillah, pia vile vile zipo aina nyingi katika yale matukio tunachukuliwa, lakini kwa haraka haraka pia kupata klipu mpya mpya na zinazotoka kwa hivi sasa biidhnillahi alkarim za maudhuati mbalimbali za ndoa, talaka na nini, furaha na mambo mengi, na hal kadhalika na matibabu yetu, tiba ya mwili na tiba ya roho zinaenda kwa pamoja. Basi andika Othman Maiko Online TV, Othman Maiko Online TV, utaona klipu hizo ambazo kila mara zinazotupiwa huku na kule, vile vile pia zitakuwa zimekithiri. Hapa napo ni pazuri utizame, uendelee kutizama, kumfuatilia ndugu yako, mwenzi wako, Muislamu mwenzako Sheikh Othman katika hii. Lakini pia hapa kuna mashekhe wengi masha Allah, pengine ukataka kufuatilia tu vile vipindi vyetu sisi kama sisi kwa pekee, basi andika Othman Maiko Online TV, halafu baada ya hapo vitakuja vingi kabisa alhamdulillah. Utaona hiki baada ya hiki, utachoka wewe mwenyewe. Jazakallah khair, ahsanal jaza. Na unaruhusiwa ukiweza kuikonveti, kuitoa ukatengeneza CD popote, fanya unavyotaka, sambaza unavyotaka, share kwenye magrupu pia, na wewe itakuwa ni sadaka. Ukiona mada inaathiri vizuri jamii, inapita vizuri katika jamii, isambaze watu wapate ujumbe. Hicho ndio tunachokitaka. La nuridu minkum jazaan wala shukura, innama nakhafu, innana nakhafu yawman kana abusan sharruhu mustatira. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho, insha Allah khairi, Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Jazakumullah khair bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.